Oh, ni wewe usiyeshindwa.
Ni wewe usiyeshindwa. E bwana, hii ni bonge moja ya ngoma ambayo siku inarekodiwa nilikuwa pale.
Ooh, yeah. Yeah, sure.
Na I was really happy to see you and Paul. Ni furahi sana kuona wewe na Paul mkiwa pale on stage.
Wow.
Paul sio chalia Arusha. Paul ni chalia Mbeya.
Yeah.
Lakini amekaa kama Arusha Arusha.
Amekaa.
Si imekuwaje hii kombo yenu hii? Naona kama imemake sense sana na mmekuwa mkifanya.
Na yeah. Yeah, sure.
Ushikaji wako wewe na Paul ukoje na tupe ilikuwaje na wewe mpaka ukashirikishwa? Nani alitunga wimbo?
Aliyetunga wimbo ni Paul Clement na kila kitu alichokiandika ni yeye.
Okay. Okay.
Lakini mimi shortly mimi nimefahamiana na Paul 2011 kama sio 2010. Ehe.
Okay.
Kwa hiyo wakati bado niko Arusha, wakati bado niko Arusha, nilikuwa na timu ya waimbaji ilikuwa inaitwa The Spring of Praise.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo sasa nilikuwa naandaa event zinaitwa Zion Night kila Ijumaa.
Okay. Okay.
Kwa nakumbuka wakati naandaa ibada moja, kipindi hicho kulikuwa kuna timu ilikuwa inaitwa Glorious. Ehe, ambao Paul Clement naye alikuweko.
Yes, Glorious, of course.
Kulikuwa na kijana mwingine alikuwa anaitwa Dan Kibambe. Sasa Dan Kibambe yeye ndio ametokea Arusha.
Dan. Namfahamu sana Dan.
Kwa hiyo Dan akaniambia kuna dogo huku anakamua, nikamuuliza ni nani? Ndio Paul Clement.
Yeah.
Kwa hivyo ndivyo ambavyo mimi nilifahamiana na Paul, nikaanza kumsikia. Kwa hiyo moja kati ya vijana ambao tulikuwa tunafanya nao kazi alikuwa yuko karibu na Paul. Kwa hiyo ndiye aliyeniunganisha na Paul, na kwa mara ya kwanza ndio nikamuita Paul Arusha kwenye ile ibada.
Okay. Okay.
Ndio tukafahamiana. Kwa hiyo alipokuja akafanya ibada, nikamuona hivyo tukawa washikaji. Yaani kutokea hapo nilipokuja Dar nilifikia kwa Paulo. Kwa hiyo ndo ushikaji na bonde ikaanzia hapo.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
Kumbe pia mmetoka naye mbali eh? Sikujua kama hadi hizo kukaribishana home nini ku
Kitambo kidogo. Nakumbuka kwa mfano hii recording yake ni experience ya ajabu sana. Hatukufanya mazoezi.
Okay.
Kwa hiyo kila ambacho kilifanyika hapo kwenye stage kilifanyikia hapo.
Seriously?
Yaani mimi
Mlijiamini vipi hivyo na kati Paul mwenyewe ni mtu wa mazoezi sana, ni mtu wa
aliniambia tu John utaimba usiyeshindwa.
Yes.
Akaniambia utaanza mwanzoni hivyo. Nikamwambia sawa. Basi kwa hiyo nikaenda tu mazoezi kwao, yalikuwa ni mazoezi ya wanamuziki. Kwa hiyo nikawasikia wanamuziki. Basi kwa hiyo hata maneno hiyo verse ya kwanza yeye ndo ameiandika, wewe haulinganishwi kama huko mbele kote. Vitu vyote vilifanyikia pale stage.
Ndio raha ya mafundi wanapokutana. Vinakuja vitu fulani vya ambavyo ni vya utofauti sana.
Kwa kiasi chake. Ya kabisa.
I say.
Kabisa.
Okay. So huduma imeenda, imeenda, imeenda. Nimefurahi kuona wewe mwenyewe ulifanya ile ukatoka pale ukaja kwenye wimbo mwingine ambao ulikuwa unaitwa Ukiri.
Wimbo mwingine ya Ukiri, kabisa kabisa.
Ukiri. Ukiri kwanza ilitokea wapi?
Ukiri na nakumbuka wakati niko chuoni CCB pale niliwahi kukari, nilikeri somo.
Ndio.
Lakini kimsingi hilo somo sio sahihi sana kukeri, yani haiwezekani nikakeri. Kwa hiyo ilikuwa ni kwenye mazingira fulani ya mimi na lecture, nadhani hakuwahi kunielewa. Sasa tunafahamu issue kesi za vyuo hizi. Kwa hiyo akaamua tu kunikazia na nakumbuka ilikuwa ni max moja.
Max moja kaka.
Nakumbuka nilikaa naye kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 4 usiku.
Unamuomba Max moja.
Akanifungia ofisi nje.
Niitoe wapi hiyo Max? Sina pa kuitoa niko.
Sina pa kuitoa, akasema hamna. Lakini kimsingi it wasn't, haikuwa sawa. Yani ilikuwa ni aliamua kunionyesha kwamba hivyo.
Ndio.
Sasa hayo mazingira yalikuwa magumu kidogo kwangu. Na bahati mbaya sana sijawahi kuaga na washikaji wakanieleza mambo ya chuo yakoje. Kwa hiyo ilinipa mateso. Nakumbuka kwa sababu ya struggling ya shule yangu ile ilikuwa inataka inifikishe mwisho kidogo. Yani nikaona da, yani mwaka tena, alafu najua kuna kari ni mwaka somo moja. Nikasema da, au nitemane niachane na haya mambo kabisa.
Temani na hii shule ni pembeni.
Kwa sasa wakati nimeenda tunafahamu vimbweta vya chuo. Nikawa nimekaa CBE pale kuna vimbweta fulani viko kwenye ile basket ground pale.
CBE pale au?
Nikawa nimekaa pale. Sasa ile hali ya kukata tamaa ya shule, na kuona kama shule imeshanitema, na sikuwa tayari kusubiri mwaka.
Ndio.
Nikasikia sauti inaniambia mimi ni uzima Wa mifupa yako.
Mm.
Alafu akaniambia mimi ni chakula cha roho yako.
Mm.
Alafu akaniambia mimi ni ukamilifu wa hatua zako.
Mm. Mm.
Hiyo ndo verse ya kwanza ya wimbo wa Ukiri.
Mm.
Kwa hiyo nilivyosikia tu vile nikaanza kuimba. Kwa hiyo nikaimba, nikaimba, nikachukua simu nikarekodi kile ninachokiimba.
Mm.
Alafu nikiwa nimeingia kwenye usafiri naenda, nilikuwa nimeshaachana ile hali, nikaona kama nimepata nguvu, ikanijia maneno yakanijia.
Mm. Tena.
Ehe, nikasikia mwalimu, kiongozi, rafiki wa karibu.
Mm. Mm. Mwalimu, kiongozi, rafiki, karibu.
Kiongozi, rafiki wa karibu.
Eh?
Sasa mimi ndio mwalimu wako, mimi ndio kiongozi wako.
Mm.
Alafu kama unaona hauna marafiki, mimi ndiye rafiki wa karibu.
Mm. Mm.
Ndio verse ya pili ya huu wimbo.
Mm.
Kwa hiyo haikuchukua masaa 24 nikaenda studio.
Sasa mimi kilichonishangaza, kwa nini ngoma uite Ukiri?
Sasa niliita Ukiri kwa sababu unajua unapotamka kitu ambacho ukioni, hiyo ni declaration.
Ukiri unachokisema, yes. Mm. Yes.
Ni swala la kiimani. Na ukiri ni imani. Na ukiri ni moja ya hatua ya udhihirisho.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni wakati tu ambao naona hii imekaa hivi. Kwa hiyo sisi tumeambiwa uzima, mauti na uzima viko katika uwezo wa kinywa.
Yes, ulimi. Mm.
Ulimi. Alafu na shauri leo chagua uzima.
Mm.
Na kwa nini kwenye ulimi? Kwa sababu kwenye ulimi ndiko tunakotamka. Kwa hiyo ukitamka uzima utapata uzima. Ukitamka mauti utapata mauti.
Mm.
Kwa hiyo sasa kutamka ndio kukiri.
Mm.
Kwa hiyo unaona ukisikiliza tu yale maneno ni ukiri wangu kwa wakati huo.
Mm. Mm. Mm.
Kabisa.
Kwa ni wimbo ambao tunaweza tukausikiliza wakati ambapo mambo sio mkwamo.
Kabisa. Yaani mkwamo unaosikiliza.
Mm.
Hata ukiwa hauko kwenye mkwamo bado unaweza ukausikiliza, kwa sababu hauhitaji uzima wakati hauna uzima tu.
Mm. Mm.
Hata wakati una uzima bado unaendelea kuhitaji uzima.
Mm.
Unahitaji Yesu awe karibu na wewe, sio wakati wa shida tu, kuwa rafiki wa karibu.
Yeah. Yes.
Hata wakati wa raha, anahitaji kuwa rafiki wa karibu.
Hata ushikaji tu.
Kwa hiyo ni wimbo ambao kiukweli kwa mimi ulinichukua kwenye huo wakati, na naamini nikapokea shuhuda nyingi baadaye za mazingira yalikuwa ni yale yale, watu anasema mimi nilikuwa huu wimbo nausikilizaga kwa sababu ulinifanya hivi, huu wimbo nausikiliza kwa sababu ulinifanya hivi.
Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni wimbo wa namna hiyo.
Natamani nikausikize Ukiri, tuone jinsi gani ilivyoweza kuvaa mazingira ya huyu ndugu mpaka hata mimi nasikiliza au wewe unasikiliza uone kabisa ukiri unakufaa na unakuhitaji.
Amen. Kabisa. Okay, kabisa.
Twenzetu. Wakati tupo off air akasema Huruma, wimbo niliwimba kutoka moyoni.
Niliwimba kabisa
Ile kitu ilikuumiza sana eh?
sana.
Vipi ulipasua vipi sasa?
Ilibidi nikakubali issue ya mwaka.
I say. Ai ai ai, kweli kumbe ukiri huu.
Ukiri ya.
I say.
Hakuna kitu kigumu kama kukubali kosa ambalo, kukubali hukumu ya kosa ambayo hujaifanya.
Mm. Mm.
Na sasa si watu wengi tunapitia hayo mambo, kusingiziwa kuko kwingi kwa namna nyingi hivyo, ila Mungu anatutetea.
Mm. Yes, kabisa. Yes. Kaka, kabisa. Yani when you speak of kusingiziwa. Yani mimi nishai kusingiziwa jambo kubwa ambalo sijai kulifanya na nikahukumiwa kwa hilo jambo.
Hujawahi qualify. Oh.
Kwa hiyo naelewa yani unaposema yani mimi, alafu watu wanakuhukumu, wanakumaliza, wanamaliza shughuli.
Kabisa. Yaani mimi kabisa kabisa kabisa. Ni kweli.
So lakini Mungu waga anatutetea. Na yes, kuhani wa yeah.
Tunamuita kuhani wa haki, wakili wetu. Ndo Yesu.
Ah, kabisa kabisa, imekaa vizuri. I say nimejaribu kuangalia Zoravo, nani sorry.
Kabisa.
Zoravo namfahamu, ni mshikaji wako sana. Kila unapo huku na huku na huku lazima nikute John Kavishe Zoravo hapo.
Anatokea. Zoravo anatokea
Yes, a lot of people are taking that is hawa watu tunaona wana hang out sana pamoja.
Wana hang out sana pamoja. Unajua
Zoravo naye ametoka Arusha?
Zoravo ameishi Arusha, amesoma shule moja inaitwa Edmund Rice.
Yes, Edmund Rice. Naifahamu.
Sasa mimi yule nilifahamia naye. Mimi nimeanza kuimba mdogo, sikwambia nilitolewa sadaka.
Mm.
Kwa huduma uimbaji nimeanza mdogo.
Yes, of course.
Kwa hiyo nimeanza napiga kinanda huku naimba nikiwa mdogo.
Mm. Mm. Ndio.
Nimeanza kupiga kinanda nikiwa na miaka 5.
Ulikuwa unasali kanisa gani pale Arusha?
EAGT Bonde, zamani ilikuwa inaitwa EAGT LRI.
Ah, ile Rice.
Nadhani sasa hizi inaitwa Bonde la Baraka kwa Pastor Marco Aule.
Ah, no.
Makaule, baba yake na Jonas.
Ah. Ah.
Sasa kwa hiyo nilikuwa katika huo umri mdogo napiga kinanda huku huku naimba.
Ah. Mm.
Sasa vijana ambao wote, waamini watoto wote ambao walikuwa umri wangu They were inspired kwamba kashika, mbona yeye anaweza.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ndivyo ambavyo nilikutana na Zoravo.
Yeah.
Kwa hiyo Zoravo alikuwa ananishangaga, mtoto mbona anaimba?
Okay. Eh.
Kwa sababu Zoravo amenitangulia umri kiasi fulani.
Okay.
Kwa hiyo sasa na yeye alikuwa anapiga nadhani kama sio gita ni kinanda. Kwa hiyo kwenye kile kikundi ambacho nilianzisha na mimi nikatamani kufanya huduma na Zoravo.
Eh. Mm.
Kwa hiyo tukabond hivi.
Okay. Ukamuita kwenye Spring of Praise, eh?
Kwenye Spring of Praise tukaanza huduma.
I see.
Naye sasa nilipokuja Dar pia tumeishi pamoja Zoravo.
Yes. Mm.
Nilipofika Dar nilifikia kwa Paulo, later on tukaishi pamoja na Zoravo kidogo hivyo.
Mm. Mm.
Yaani ni washikaji wa kitambo.
Jamani, huyo anaitwa Paulo huyo. Huyo ndo Paul Clement.
Ni Paul Clement.
Ndo majamaa anaitwa Paulo. Jina la nyumbani kabisa.
Jina la nyumbani.
Brand ni Paul Clement.
Ni Paul Clement. Hivyo ndo wanamfahamu.
Okay.
Sawa.
Ah, kwa hiyo ushikaji wenu na Zoravo yani Okay.
Na wenyewe ni wa kitambo, ni wa muda mrefu toka Arusha, naye ametokea Arusha.
Okay. I say that's really powerful. Na naona ushikaji wenu unaenda vizuri.
Kabisa. Ya, kabisa, kabisa.
Na kila kitu kinakaa sawa.
Kabisa.
Nimeona challenge ambayo inawakuta wanamuziki wengi ambao wanaanza, ambaye nyie kaliba ya vijana ambao ni watanashati, mko mjini hapa mnafanya video kali kama Ukiri hiyo tumetoka kuiona nini.
Ukiri,
Nimeona kwamba mnapokelewa sana na kizazi hichi cha sasa, lakini niwahakikisheni kwamba mnaweza kupokelewa kwa aina ya uvaaji, presentation zenu, mnaweza kupokelewa hata na wazee wetu ambao walitulea sisi katika kiroho. Sawa, naona hicho kitu. Lakini naona zaidi mmeingia, yani mjini mnafahamika zaidi.
Mjini.
Unaona kuna uzito wa kutengeneza fan base au kutengeneza wafuasi nje ya majiji makubwa kama Dar, Arusha, Mbeya, Mwanza. Ushawahi kufikiria labda una shabiki labda Sumbawanga au labda Kigoma au labda yani ushajaribu kupata feedback kwenye hiyo mikoa ikoje?
Nimewahi siku moja nakumbuka nilienda sehemu moja inaitwa Mbinga.
Ndio.
Mbinga ni Songea mbele, yani kama unaenda Nyasa nadhani.
Ndio. Ndio.
Nilienda kwenye mkutano wa Injili.
Ndio.
Kwa sasa
Kwanza ulivyoenda ulijionaje kwanza?
kwenye mkutano wa Injili nilienda nikijua mimi ninaenda tu ni mtu baki.
Yani hiyo feeling ulikuwa una hiyo feeling, yes.
Yani ni mtu baki. Nawe feeling. Kwa hiyo nilienda nikahudumu, hakuna mtu mzima alikuwa ananifahamu zaidi ya wale walionialika au wale ambao wamewahi kuja Dar es Salaam au wale ambao wana simu janja.
Yes. Yes. Yeah.
Lakini nakumbuka wakati nimeshuka kwenye inaitwa jukwaa, walinifuata wanafunzi, walinikimbilia wanafunzi walikuwa kama 6, wakanirukia, wakaniita John Kavishe.
Yes. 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 Yeah.
Nikawauliza, John Kavishe mmemjulia wapi?
Yes.
Lakini issue sio kufahamika, issue ni watu gani wanakufahamu.
Yeah. Yeah.
Sasa ile ilinipa ku identify kwamba do mpaka hapa mimi najua nimeitwa kwa ajili ya nani, kwa ajili ya aina gani.
Yes. Yes. Yeah.
Kwa sana sana inakuwa sio maeneo, ila sana sana inakuwa kwa rika, age, rika.
Mm. Age. Age, rika, yes.
Yaani tunaweza tukapenetrate maeneo mikoa mingine zaidi, lakini tuna penetrate kwa vijana tu ama vijana na umri fulani hapa nyuma, which it's a big challenge.
Mm. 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 Mm.
Na hiyo inaweza inasababishwa na namna naamini kwenye kanisa lina culture yake.
Mm.
Hasa culture ina tabia ya kubadilika.
Mm.
Culture inabadilika.
Ndio.
Kwa sasa kwa namna ambavyo ilikuwa ilivyokuwa mwanzo na sasa ni tofauti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inaweza ikawa hiyo ni obstacle ya kidogo watu wa rika fulani kuelewa watumishi vijana wa sasa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kimsingi hatutakiwi kuwa na hiyo obstacle.
Hakutakiwi kuwa na obstacle.
Yeah, hatutakiwi kuwa na hiyo obstacle.
Mm.
Tunatakiwa tupambane.
Yes.
Huduma tuliopewa ni kwa ajili tushikamane, ni huduma ni kwa ajili ya watu wote.
Tushikamane ya watu wote.
Kwa sababu tukiimba Yesu, Yesu sio wa vijana tu, ni Yesu wa watu wote.
Yes. Kwa hiyo kwa hii interview hii najua kuna mzee amekaa mahali leo ndo anamuona John Kavishe.
Kabisa.
Yaani huyu ni mtumishi wa Mungu.
Huyu mwenye hii.
Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye wale vijana wako ambao unahudumia, ambao wako kwenye chama cha vijana ndo wanawasikiliza hawa vijana.
Chama cha vijana. Unaona?
Sasa hawa vijana bahati nzuri yani ni watu wenye ushuhuda. Kwa hiyo sio vibaya hata wewe ambaye vipi kidogo umri umesogea kidogo umtambue huyu kijana kama mtumishi wa Mungu, kwa sababu ana impact kwenye maisha ya vijana unaowalea au watoto wako au vipi na jambo kama hilo.
Kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa. Amen.
Umeona?
Amen. Amen.
Ni muhimu sana, na naamini Bwana Kavishe, naamini hii interview itafikia watu wengi sana na
Ni muhimu sana. Kabisa. Na moja kati ya kitu ambacho mimi natamani ni huduma yangu isiwe ya mipaka kwenye umri.
Yes.
Kwa hiyo
Na ni kweli kwa sababu content ulionayo
isiwe na mipaka, yani haina mipaka ya umri.
haina mipaka. Yes.
Haina mipaka ya umri. Naamini na watanipokea vizuri tu.
Watakupokea.
Kabisa.
Sawa sawa. Challenge za kufanya huduma ukiwa kijana ambaye mimi namjua Huruma hapa alipo. Of course na mimi na challenge zangu. Nikaanza kuzisema hapa kuhusu Sundays Shangwe. Namshukuru Mungu ameninunulia watu ambao wananisupport. Lakini najua huduma yangu pia, kwa sababu hii ni huduma bro.
Hii ni huduma kabisa. Sunday Shangwe.
Usichukulie poa.
Huduma.
Sunday Shangwe ni huduma. Kwa hiyo na wewe pia najua Mungu wewe vipi? Challenges zikoje na je, Mungu amekuinulia watu?
Main challenge kwanza ni kwenye content yenyewe. Ni I mean, chombo chenyewe kinachowasilisha content kwamba ni kijana. Ukishasema ni kijana, maana yake challenge ya kwanza inakuja hapo ni issue ya age.
Yes.
Which moja kwa moja itatupeleka kwenye kitu kinaitwa mapokeo na mitazamo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kulingana na wimbi la, kulingana na namna vijana ambavyo tumekuwa tunachukuliwa. Kwa hiyo kwamba wewe ni mtumishi lakini ni kijana, wanakuchomeka kwenye lile wimbi la ujana.
Tena hujaoa.
Tena hujaoa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watavitema hapo, vijana hawajatulia, vijana hawajui wanakoenda, hawajui wanachokifanya, vijana wanauni, vijana wako kwenye transition. Kwa hiyo hilo swala la mapokeo na kidogo ni changamoto. Unaweza ukaenda mahali kuhudumu. Na wewe nakumbuka niliwahi kwenda mahali kuna viatu fulani vya fashion, ilikuwa ni trending fashion before hapo. Nyuma kinakuwa wazi.
Yes.
Yaani mbele ni official, lakini nyuma kinakuwa wazi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikavaa ile na suruali yangu inafika mahali fulani.
Nani sasa sunna fulani. Napiga sunna fulani, mzigo umekatwa.
Ziko mahali fulani. Na bahati mbaya sana kile kiatu huwezi kuvaa na socks.
Okay, Ah, okay.
Sasa utavaje na socks? Akihitaji uvae na socks. Nakumbuka nikaenda, wacha niseme ilikuwa ni Tabora. Unajua ni kweli ni John Kavishe, tumewahi kusikia nyimbo yake.
Tabora. Yeah.
Wakanikataa.
Bwana, hukugusa stage.
Mchungaji akasema kamwambieni huyo kijana abadilishe. Kabadilishe nguo ndio apande. Ili ni piece off, ili ni disturb kwa sababu nilikataliwa kwa vile ninavyoonekana. Kidogo ilikuwa changamoto kwa wakati huo. Na ni moja kati ya vitu vingi, ndo mapokeo, vitu vingi ambavyo tunavipitia, mitazamo ya waliotutangulia juu ya vijana na mapokeo kulingana na vijana wanavyotafsirika.
Ndio.
Basi ikabidi nikarudi hotelini, nikaenda nikavaa suruali ambayo hainitoshi, umeelewa, nikavaa na kiatu cha kudumbukiza, yani nikavaa na shati ambalo halinitoshi, nikachomekea chakula, nikachomekea vizuri na nikarudi, nikaenda.
Ndio. Eti mnahukumu. Eti kiatu sura ambayo haitoshi.
Ndio akaona huyu aliyekuja sasa ndiye mtumishi wa Mungu.
Yes. Yes.
Basi nikafanikiwa nikahudumu. Lakini nilivyohudumu ndio akagundua, mbona hichi alichokibeba ni kitu cha kimungu. Umeelewa? Lakini huyu ambaye amehudumu akiwa amevaa hivi ndio yule yule alihudumu akiwa ndio yule yule ambaye alikuwa amevaa zile nguo wakati ule. Kwa kumbe issue haikuwa kile walichokitafsiri wakati ule. Ndani ya huyu mtu kuna kitu. Umeelewa? Kwa hiyo hayo mapokeo, aina ya mavazi, aina unavyoongea na nini, namna tunavyofanya mambo kidogo ni changamoto.
Ndio.
Na sasa sijui kwa namna gani tunaweza tukaweka sawa hilo, lakini naamini ni wakati sasa waliotutangulia kutambua wakati tulionao unahitaji nini moja.
Ndio, ndio.
Na wakisaidia hicho kinachohitajika kwa namna gani ili kiende kwenye misingi iliyo sahihi.
Iliyokaa sawa.
Lakini vijana wako, vijana ambao wanamtumikia Mungu kwa uaminifu na ambao wana vitu vya thamani.
Sawa sawa. I say hiyo ni nzuri. Financially hujaizungumza wakati najua tuna ma live recording plans zipo.
Sasa hiyo niliongelea ile ambayo inaweza ikawa ni ngumu kwa sababu ya, unajua tuna enjoy kuhudumu Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam ni kidogo hatua wanatuelewa na kidogo teknolojia inakimbia.
Yeah. Watu kidogo wanatuelewa.
Unajua Tanzania teknolojia inakimbia, lakini sehemu zingine ambavyo tunaendelea kupokea kidogo hiyo ni challenge kubwa kwamba hey, hii vipi, hii vipi, unaweza ukavaa hivi, hii inaweza ikavaa hivi.
Eh. Yeah. Eh. Eh.
Lakini pia financial kidogo, huduma ni gharama, huduma ya uimbaji ni gharama sana sana.
Yes. Eh. Yes. Kabisa.
Yaani ukiona mtu kasha rekodi audio akarekodi video, Ni gharama, na hakuna namna ambayo anaweza akaifanya kupata return ya hicho kitu.
Mnaweza kukwepa. Yes.
Kwa hiyo huduma inahitaji investment, nayo ni changamoto sana. Waimbaji wanahitaji, yani tunahitaji support financial kabisa, yani wanahitaji kushikwa mkono kwa sababu hivi vitu ni gharama, na kwa sababu huwezi ukaandika nyimbo ukaimba wewe chumbani, ujumbe utakuwa umefika. Ili ujumbe ufike.
Lakini bro, tunaona Instagram bro mnang'aa nini?
Sasa suala la Instagram kidogo inabidi tulie. Unajua Instagram ni maisha, katika maisha yangu 100% inawezekana ni 0.5% ndio Instagram.
Ndio Instagram.
Kwa sababu nitashare na wewe ule wakati ambao naona una thamani ya kushare. Lakini wakati mwingi ambao ni wa mateso, ni wa huzuni, ni wa kukosa, siwezi nikaonesha. Siwezi nikaonesha nikiwa nimekosa nguo. Kwa hiyo yani ukiyapima maisha kwa Instagram umeungua.
Umeunguza picha.
Umeunguza picha.
Sawa sawa. So bwana, mimi nakushukuru. Ushawahi kualikwa mahali kwenda kufundisha neno la Mungu?
Sana. Nakumbuka last week nilikuwa na seminar.
Ulikuwa unaongoza semina kama mwalimu? Wapi huko?
Mabibo.
Mabibo.
Na zote ilikuwa ni KKKT nadhani.
I see.
Yani inatokea. Nakumbuka kwenye event ya mwisho ya Po. Na sasa hizi na mialiko minne.
Yes. Kama mwalimu wa neno la Mungu.
Miwili kama mwalimu wa neno la Mungu.
I say, kumbe mmemshtukia huyu jamaa. Mmeshamshtukia. This guy is the word of God teacher. Huyu yani ana huduma ya ufundishaji na nauona uchungaji fulani hivi unafuata.
Yeah, sure. Yeah, sure. Hello.
Mungu arahisishe hiyo safari ya kijana kuoa ili umuoe mama mchungaji.
Kabisa tutaoa.
Umuoe mama mchungaji.
Wakati ukifika.
Kwa dakika moja niambie tu huduma yako sasa, what's plan?
Naam.
Najua ulifanya live recording, ilikuwa ni EP live recording, sio?
No, nilifanya live recording. Kabla ya live recording nilitoa EP, audio EP ya nyimbo 4.
Ndio. Ndio. Ilikuwa inaitwaje na inapatikana wapi?
Ilikuwa inaitwa Ukiri.
Ndio, okay.
Na ile niliuza kwa CD, sikutaka kuiweka kokote. Kwa hiyo ilikuwa inapigwa redioni na CD tu.
Ndio. Ndio.
Na sasa iliisha, hiyo sale iliisha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo I'm planning, nilifanya live recording mwaka jana mwezi wa 12, which tunaanza ku release my first song mwisho wa mwezi au mwanzo wa mwezi wa 8.
Ndio. Ndio.
Na nitaziweka nyimbo zote 5 live hivyo nitaziachia, lakini nina nyimbo ambayo nimeandaa collab 2, it's going to be a surprise.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nina nyimbo ambayo ni studio version, ni music video kawaida.
Hizo ni studio versions. Okay. Okay. Okay.
Na kuna wimbo mmoja ambao nauachilia mapema kabla ya live unaitwa Rafiki wa Ajabu.
Ndio. Okay. Kwa the next project inakuja inaitwa Rafiki wa Ajabu.
Ni Rafiki wa Ajabu.
Wow.
Hapa.
Lini inakuja?
Tuna wiki 2 kutoka sasa, kwa sababu Juma naenda kushoot hiyo video this coming weekend Lushoto, alafu nitaileta Sunday Shangwe kabisa.
Wiki mbili. Ndio. Okay. Okay. Kwenye Sunday Shangwe. Sawa sawa. Karibu sana. Nimefurahi sana kuwa na wewe.
Asante sana. Yeah.
Na tafadhali wakufuate. Jamani, mfuateni ndugu yangu John underscore.
John underscore Kavishe.
Ndio.
Yeah, hiyo ndio sehemu Instagram page yangu.
Kabisa kabisa na.
Na Facebook ni John Kavishe.
Kabisa.
Yeah.
YouTube kule.
YouTube ni John Kavishe.
Kabisa.
Kule waka subscribe sana tu.
Subscribe jamani, support huduma ya mtumishi wa Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Yes. Otherwise mimi nikushukuru sana John kwa kuja. Imekuwa baraka.
Nami
Nafurahi nimefanya kwa nafasi yangu kama Sunday Shangwe kwa sasa.
kwa nafasi yako kwa sasa kabisa.
Kwa sababu tutafanya vingi najua.
Nami nashukuru sana kwa kipindi kizuri cha Sunday Shangwe.
Yes.
Kwangu mimi it's a blessing, kwa sababu inawezekana mimi naweza kufikia watu 5,000, lakini kupitia Sunday Shangwe nikafikia watu zaidi ya milioni.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo thank you so much Sunday Shangwe, timu nzima, Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Amen.
Asante.
Yeah.
Jamani, tulikuwa na ndugu yangu hapa John Kavishe, imekuwa ni njema na wakati mzuri. Endelea kutufuatilia kwenye social media zetu.
Yeah.
Sundays Shangwe Instagram. Fuatilia Huruma Charles. Follow pale mtumishi wa Mungu tuongee. Umeona inakuwa ni nzuri. Comment yako ni kitu cha msingi sana, nitafurahi. Lakini pia natamani pia uendelee kutufuatilia na usubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Sundays Shangwe TV Show. Nenda YouTube pale, Google hiyo, utaona interview nzima na mtumishi wa Mungu hapa. Zaidi na zaidi niwashukuru Azizi International Barber Shop. Najua unaniona nimeng'aa, niko vizuri hapa. Bwana, kwa Azizi International Barber Shop ni hapo unaenda, ni Mikocheni kwa Nyerere.
Niko chini, Kwa Nyerere.
Sawa, kama unaenda Rose Garden, sawa, kushoto hapa. Sawa, kuna Azizi International Barber Shop, bonge moja.
Hapo lazima nifike.
Utaingia hapo utakuta kina Azizi na timu nzima pale.
Basi hapo lazima nifike.
Mambo ya kunyoa nini vizuri,